Kuomba, kuamini, au kwa lugha ambayo ukiandika wewe itakusaidia, andika kuomba kwa imani na kuchukua hatua. Kwangu huku nimeandika kuomba, kuamini na kuchukua hatua. Na tutaangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha pili cha Wafalme. Kitabu cha pili cha Wafalme tutaangalia mstari wa 6, na nitasoma mstari fulani pale wa 26 na nitaendelea kidogo. Biblia inasema, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja alimuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema mfalme, majibu ya mfalme akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, tumtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia, siku ya pili mtoto wako tumle, naye akamficha mtoto wake. Ikawa mfalme aliposikia maneno hayo ya mwanamke, aliyalalua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuongee kidogo juu ya kuomba, kuamini na kuchukua hatua. Naposema juu ya maombi kwa waombaji, hata ukiweka title yenyewe tu maombi, unaongea juu ya kitu ambacho wanafanya kila siku. Wachungaji walioko hapa, maeri ya dini walioko hapa, waombaji tulioko hapa, makatekisti walioko hapa, wamama wachungaji walioko hapa, kutoka maparishi na madinari yetu katika kona zote, ukiongea juu ya kuomba, wanaomba kila siku. Kwa hiyo hawahitaji mafafanuzi mengi hapo. Hawahitaji uambie kuomba ni mawasiliano ya pande mbili baina ya mmoja ni mwanadamu, wa pili ni Mungu, na mwanadamu anaomba, Mungu ndiye anayeombwa. Kwa nini mwanadamu anaomba? Kwa sababu mwanadamu hawezi mambo yote, Mungu anaweza mambo yote. Kwa kitendo cha kuomba ni kuuliza msaada kwa Mungu anayeweza mambo yote. Hayo waombaji wanayajua pasina shaka na wanayafanya kila siku. Labda tukiongea juu ya imani, kuomba kwa imani, labda tukiongea juu ya imani, kwa sababu sio kila mtu anayeomba anaamini. Si tu kumwamini Mungu, lakini kuamini kile anachoomba, kwamba hiki ninachoomba naweza nikajibiwa. Hata kama imeandikwa kwamba kwa mikono yenu mtafufua wafu, nenda mbele ya marehemu, ndio utajua tofauti ya maombi na imani juu ya unachoomba. Hata kama imeandikwa pozeni wagonjwa, nenda mbele ya mtu mwenye kansa na iko stage 4, Na labda ana kidonda kikubwa kubwa hivi kinamwagika damu. Alafu omba pale, ndio utajua kuomba na imani vinakaa mbali mbali. Unaweza ukawa daktari ghafla na ukaanza kumuuliza, ushaona, ulishaenda Muhimbili? Ulishaenda Ocean Road? Wameshakufanyia kemo? Kwa nini? Ni kwa sababu kuomba na kuamini vinatofautiana. Kuomba tunaweza wote, lakini kuamini tunaweza tusiweze wote. Haleluya. Kuamini tunachoomba inaweza ikatokea tusiweze wote. Pengine kwenye kuamini, hata kama sitaongea ndani sana, lakini kwa kutumia mifano ya mahali niliposoma na nitakaposoma kwenye stori hii, pengine ukiangalia vizuri kwenye mistari niliyoisoma, unagundua mfalme alikuwa kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu kwa nje alikuwa na mavazi ya kifalme, kwa ndani alikuwa amevaa magunia. Maana yake alikuwa kwenye maombi. Kiyahudi, mtu mwenye magunia ndani, maana yake yuko kwenye maombolezo, anaombolezea jambo ambalo hana majibu kibinadamu. Anaombolezea jambo ambalo hana majibu. Inawezekana kuna watu hapa hata haujapanua mdomo uombe, watu wanaona huku nje hata haujafunga, lakini ndani una magunia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kwako hayawezekani, yamekwama, yameshindikana, na yanakupigia kelele mchana na usiku. Labda tangu umeokoka kuna kitu umekisukuma na umekiombea kiasi kwamba ukikifikiria sahihi ni kama unafikiria kidonda chako, una maumivu nacho, kimekunyima raha, kimekuvuruga. Mfalme naye pamoja watu wanampigia saluti, pamoja wanamuona anatembea juu ya ukuta kukagua lindo lake, lakini ndani ana magunia. Kama ni heli ya dini, anatembelea dinari zake, parish zake, lakini kuna mambo hayajawezekana, na kwa sababu hiyo anaomboleza. Kama ni mkuu wa idara, mama yangu anatembelea dayosisi yake, anatembelea watu wake, lakini kuna vitu amevisukuma, amevitarajia, amevingojea, havijatokea. Kwa sababu hiyo ndani yuko kwenye maombolezo, yuko kwenye maombi. Hata asiposema, moyoni kuna maombi yasiyo katika, kwa sababu kuna vitu vinampigia kelele havijatokea. Na mfalme huyu moyoni ana taabu kiasi kwamba pamoja na nguo nzuri za nje, ndani ana maombolezo. Kwa nini taifa langu halina chakula? Kwa nini watu wangu wanakufa? Kwa nini watu wangu wanakula najisi, wanakula mavi ya njiwa? Kwa nini watu wangu wanakula vichwa vya punda? Kwa sababu hiyo ndani amevaa magunia, anaomba. Sasa anakutana na jambo katika njia yake ya maombi. Wale watu ambao wanajua huyu ni top, anaweza kutatua kila kitu. Mama yule hakwenda mahakamani, mama yule hakwenda kwa wabunge, mama yule hakwenda kwa jaji mkuu, alienda kwa mfalme. Akamwambia mfalme, naomba unisaidie. Mfalme, naomba msaada wako. Kabla hajasikia hata aina ya anachohitaji msaada, akamvunja vunja mbavu kwanza. Akamwambia, Bwana Mungu asipokusaidia mimi nikusaidie nini? Alafu akaendelea kumuuliza, una shida gani? Unahitaji nini? Yule mama akadhihirisha maombi yake. Akasema, maombi yangu ni haya, hayatofautiani na kilichokusababisha uvae magunia kwa ndani. Kwenye njaa hii ambayo wewe mfalme imekuchanganya, sisi tumeamua to develop, tufanye zaidi ya tamko la serikali la kula mavi ya njiwa na vichwa vya punda. Maana hata hivyo kuvinunua hela hatuna. Tumeamua tule watoto.
Na mimi na shoga yangu na rafiki yangu, pengine ni dada yake ama ni ndugu wa karibu, mpaka anaamua kula watoto. Sema tulikubaliana tule wangu na kesho tule wake. Ilikuwa inaonekana wana familia kubwa, wanakula mtoto siku moja wanamaliza. Ni story ya kusikitisha, lakini ndio iko kwenye Biblia. Wanakula mtoto siku moja wanamaliza, na njaa iko pale pale, kesho wanakula mwingine. Sasa uruhusiwi hapa Tanzania kufikiria juu ya mtu kama nyama, lakini tujaribu kufikiri pamoja. Mtoto alikuwa amekonda, sio hajanenepa. Sawa, anakula nini? Tufikirie hivyo sasa. Lakini wanalazimika kumla kwa siku moja. Lakini pia wakishamla siku moja, kesho wanahitaji, njaa iko pale pale. Na mama wakati huu anasema, anasemea kesho, yani hasemei jana, ndio ameshafika kesho yenyewe. Kila akimuuliza mtoto yuko wapi, anasema mtoto sijui, atakuwa akachukuliwa na mjomba wake, atakuwa kaenda sijui wapi. Asema sasa ameona njaa inamshika na mpango wa chakula umefeli. Amemwona mfalme, ana ujasiri wa kumwomba mfalme atatue shida yake. Na mfalme aliposikia akasema, haina haja nivae magunia kwa ndani, wacha ni yawe nje sasa. Akalalua joo lake, akadhihirisha maombi kwa nje. Ndiyo kanisa sometimes tunaomba, lakini kuna wakati unakutana na swali kwenye jamii, unaangalia mafuriko Morogoro, unaangalia jeshi limetapakaa kuanzia Mkundi kule mpaka Msamvu, unafikiria nchi imeingia kwenye vita. Watu sio wanaomba kawaida, wanavua, wanaonyesha sasa wamevaa magunia. Kuna mambo fulani yanatupiga kwenye jamii, yanatupiga kwenye ndoa, yanatupiga kwenye kanisa, yanatupiga kwenye huduma. Hata unasikia mchungaji huyu haombagi, saa hiyo unakuta haondoki madhabahuni, amekula za uso, hawezi kuondoka madhabahuni, analia, amejifunua wazi wazi, anaogopaga kulia mbele ya washarika, saa hiyo analia. Kwa nini? Vimeumana. Mfalme naye alilalua vazi lake, anaomba. Lakini nitakuonyesha ajabu chache zilizo ndani ya mfalme muombaji huyu. Ni hatari sana hizo ajabu zikiwa ndani yako. Bwana asifiwe. Kama muombaji, hizo ajabu zikiwa ndani yako ni ajabu za ajabu kweli kweli. Amen. Amen. Kwa kawaida ilivyozoeleka huko duniani, ilivyozoeleka kwamba kwa muombaji, mchungaji, kuhani, muombaji, mtu yoyote ambaye anaitwa jina la kuwa mtumishi wa Mungu, ilivyozoeleka kwake kuna kila jawabu la maswali yaliyoko duniani. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Kukitokea kimbunga, dunia inataka ije ikuulize wewe. Kukitokea maafa, mambo yakiwa hayajakaa sawa, dunia inataka ije ikuulize wewe, na unahitajika kutoa majibu. Kwa nini wanakuuliza? Kwa sababu wanajua wewe una network, una communication na Mungu. Wewe ni mtu wa mawasiliano na Mungu, na una mstari unaokuambia huyo roho anayekaa ndani yako atakupasha habari ya mambo ya namna gani yajayo. Manake ndani yako wewe kuna namna ya kutoa majibu, kuna namna ya kufikiria, kuna namna ya kuongea mambo kuliko kawaida. Amen. Amen. Lakini sijui kama waombaji wengi tunajifahamu hivyo. Kwa sababu ukijifahamu wewe, kwako kuna majawabu, kwako kuna majibu ya mambo yaliyoshindikana. Tutakuona unavyopungua kwenye kushangaa mambo, tutakuona unavyopungua kwenye kusema kila kitu, tutakuona unavyopungua kwenye kukaa kwenye vijiwe vya kujadili kwamba hiki hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu wewe una mahali pasipojulikana. Nguvu zako si katika yale tunayoyaona. Nguvu zako ni katika yale yasiyoonekana. Nguvu zako ni katika yale yaliyoko ulimwengu wa roho.
Wakati kila mtu anasema haiwezekani, mwombaji anasema inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Wakati wengine wanasema imeshindikana, mwombaji anasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Wakati watu wamechanganyikiwa, wanasema sahi kuna magonjwa ya kutisha duniani, mwombaji anasema kuna uzima wa kutisha katika kifo cha Yesu. Sema amen. Lakini hayo hayawezekani kwa sababu muombaji peke yake. Yanawezekana kwa sababu una kitu zaidi. Haleluya. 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 Sasa nina swali langu hapa juu ya imani. Hivi we unaamini lini? Unaamini kwa sababu umeona au unaamini kwa sababu umetarajia, hata kama kwa wakati huo huoni? Unaamini nini? Unaamini kwa sababu umeona ama unaamini kwa sababu unatarajia? Wangapi wanaamini kwa sababu wameona? Sawa, hapa ndani tunaweza tukajibu vizuri, lakini kwenye halisi unajua ukweli. Wangapi mnaamini kwa sababu mnatarajia? Wangapi hamjui kama mtaamini baada ya kuona au baada ya kutarajia? Yaani swali limewaweka matatani. Wangapi swali limewaweka matatani? Wengine wanasema yani mtumishi ndio bado tuna search network. Hebu weka ushahidi ili tuone unachoongelea una maana gani. Haleluya. Mara zote iliyo rahisi ni kuamini kwa sababu umeona. Na kuna vitu ambavyo ni vyepesi sana vinavyokufanya tukikufanyia assessment tunajua unaamini lini. Kwa mfano, una shida, una ugonjwa, alafu ukaombewa ukapona. Ukashika mic ukaja hapa ukasema namshukuru Bwana, yani sikuamini kama nitapona. Namshangaa Bwana, nimepona. Umeamini lini? Umeamini lini? Unatembea kwenye nyakati ngumu, una hali ngumu kweli kweli, aidha ni ya kiroho, aidha ni ya kimwili, na kila mtu anakuona we si kitu, halafu ukavuka kwenye hali ile, ukaja hapa kwenye podium ukachukua mic ukasema kwa kweli namshangilia Bwana. Yaani wakati ninapita kwenye hii kitu sikuwahi kuamini kama nitavuka. So unataka kusemaje? Saa hii naamini. Kwa nini naamini? Nimevuka. Umeamini lini? Unajiona wapi wewe? Biblia inasema wako majiant walizishangilia ahadi, hazijaonekana bado, kwa kuwa walimwamini Bwana. Ndivyo tunavyosoma. Walizishangilia. Maana yake ni nini? Walitengeneza kalamu, walimtukuza Bwana kana kwamba amejibu, wakiwa katikati ya magonjwa yao, wakiwa katikati ya shida zao, wakiwa katikati ya changamoto zao. Inawezekana hiyo ni level nyingine, lakini kama unataka kumwamini Mungu mpaka uwe mtu sahihi wa kudownload ahadi za Bwana, lazima ukubali kutembea kwenye hiyo imani. Sema amen. Haleluya. Na tulio wengi huwa tunaamini baada ya kuona, huwa tunaamini baada ya mambo yametokea, huwa tunaamini baada ya kile kilichotarajiwa kimetokea. Na ndio maana wengi wengi, kwa sababu tunayo mambo tunayoyatarajia, hatuwezi kumsifu Bwana, hatuwezi kumpa Mungu ibada, hatuwezi kujiachia mbele za Bwana. Kitu gani kimejaa ndani yetu? Ni maswali ya mambo ambayo hayajatokea bado. Mimi nataka nikwambie kwenye kongamano hili, kama unamwamini Bwana, haijalishi kuna ya kwako hayajatokea, jiachie mbele za Bwana. Haijalishi kuna magonjwa bado yanakung'ang'ania, jiachie mbele za Bwana. Mungu ni mponyaji hata kama wewe bado unaumwa. Mungu anabariki hata kama bado wewe huna hela. Mungu wetu ni mkuu hata kama wewe umefunga kinywa. Wangapi wanaelewa ninachosema? Mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya.
Sasa huyu mfalme huyu aliomba mambo ambayo hayaamini hata kidogo. Lakini pia wakati mwingine hata hakujua anachoomba. Kwa sababu alikuwa anaomba juu ya kitu gani? Alikuwa anaomba juu ya jeshi fulani hivi la mbabe mmoja anaitwa Ben-Hadad. Wasomaji wa Biblia mnamfahamu huyu mtu. Mataifa mmoja, mwabudu miungu maridadi. Huyu jamaa kwake kulikuwa na miungu ya hatari. Na ameamua kuja kulizingira jeshi la Mungu, taifa teule la Mungu kwenye mji wa Samaria. Amelifanyia lobbying, amelifungia ndani ya mji, limekaa humo ndani ya mji. Na ameenda amevuna ngano, jeshi lake limevuna ngano, limechukua dhabibu, tini, limeenda limekaa hapo pembeni linakula maisha. Wamechimba na dhahabu. Hawa jamaa wanaonekana walikuwa na migodi pale Samaria, kwa sababu alikuwa juu ya mlima, walikuwa na madini pale, walikuwa na dhahabu pale. Kwa wamechukuliwa chakula, wamechukuliwa baraka zao. Jamaa wanapiga msosi. Hawa huku wako ndani, wana nabii, wana kuhani, wana maombi. Haleluya. Wana wazee wa liturujia, tuko hapa. Halafu watu wamejifungia humo ndani, hawatoki, wanaogopa, wanamuogopa mbabe anaitwa Ben-Hadad. Najaribu kuyalinganisha maombi haya ya mfalme kwenye shida kama hii, yalikuwa kuwaje? Na we tafakari, yalikuwa kuwaje? Kwani maombi yako wewe kwenye changamoto unazopitia yako yakoje? Leo tunaomba kwa level ya diocese hapa. Umejipanga kuomba kwa namna gani? Kuna watu mko hapa kwa sababu unaijua diocese in and out, huna moli ya kuiombea. Kwa nini? Umepigia mstari kwamba haya hayawezekani. Bwana asifiwe. Leo nataka nikwambie kwa jina la Yesu yanawezekana, sema amen. Kwa jina la Yesu yanawezekana, sema amen. Kwa huyu jamaa anatembea kwenye ukuta, anatembea akiwa amechanganyikiwa, anakutana na wamama wanamchanganya zaidi. Anagundua hana majibu, lakini ameendelea kuomba. Sasa sijui alikuwa anaomba nini? Sijui ni toba. Na baada ya lile tukio, unajua ukivurugwa, badala atafute msaada wa Mungu, anatafuta kukosea zaidi. Anasema nitakikata kichwa cha Elisha. Kichwa cha nani? Nakata kichwa. Kichwa cha Elisha kinachotakiwa kukatwa, Elisha huyo ndio kisemeo cha Mungu kwa taifa. Kukata kichwa cha Elisha ni sawa na kwenda unatafuta network kwenye Airtel halafu au kwenye Halotel, halafu unaenda kwenye mnara unaung'oa ili uwasiliane kirahisi. Kukatwa kichwa Elisha, kisemeo cha Mungu kwa taifa kwa wakati ule, ni hilo jaribio la kutafuta network kwa kwenda kuzima mtambo wa mnara. Hiyo inaeleweka? Hiyo inaeleweka eh? Unapita kwenye jambo fulani linakuvuruga, badala ya kutafuta uso wa Mungu unajikuta una roho ya kisasi. Unajikuta wewe umeshakuwa ni mtu wa kurevenge. Unawatizama watu hivi ni kama hawakuoni mahali unakopitia. Badala ya kumtafuta Bwana unatafuta ugomvi na wengine. Sasa huyu mfalme badala amtafute Bwana, ameacha na maombi, anasema mpaka kesho nakata kichwa cha Elisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu ni mfalme wa ajabu sana, ni muombaji wa ajabu sana. Haya mambo yakiwa ndani ya mtu muombaji kama wewe, labda ulioko hapo unaweza ukajiondoa. Wangapi wanakubaliana na mimi kwenye ulimwengu wa roho na kibibilia wewe ni mfalme? Wangapi wanakubaliana na mimi wao ni wafalme?
Wangapi wanakubaliana mimi wao ni wafalme? Kama we ni mfalme umepewa eneo la kutawala. Wangapi wanakubaliana mimi kwamba unatawala Samaria ama unatawala sehemu gani? Kama unatawala mahali Paris watu wamekonda, kama unatawala mahali watu wamejifungia kwa hofu ya wachawi, kama unatawala mahali watu hawaoni majibu ya Mungu, inawezekana we ni mfalme Samaria. We ni mfalme wa wapi ati? Haleluya, haleluya. Usinijibu, ni siri yako. Kila mmoja angalie yeye ni mfalme wa wapi. Anzia familia yako, anzia parishi yako kama unayo, eh? Anzia dinari yako kama unayo. Angalia hali ya watu ulionao, kama we ni kiongozi pengine wa ndugu kule ulikotokea, kama we ni katibu kanda mahali, angalia wewe unatawala Samaria au wapi. Inawezekana watu wanapiga vichwa vya punda, wewe huna habari. Badala utafute jibu unaanzisha magomvi. Haleluya. Inawezekana wewe unako cheki kule unakotawala, kwa sababu Biblia inatuambia kihalali kwamba sisi ni wafalme, tunatawala pamoja na Kristo na Mungu ametupa neema ya kutawala. Wafalme wenzangu, pigeni makofi ya kueleweka. Naongea na wafalme mahali hapa. Haleluya. Tunaye mfalme mkuu Kristo, na kwa njia yake ametupa kutawala. Sisi tunatawala na kumiliki. Piga makofi ya kifalme falme, ongea kifalme falme, jitikise kifalme falme, amua mambo kifalme falme. Haleluya. Huyu mfalme ni wa ajabu sana. Kesho ile ile anayotaka kuua, anataka kukata kichwa cha Elisha. Nitakuonyesha Elisha kesho yake alikuwa anapatikana wapi. Kesho ya Elisha ilikuwa wapi? Ilikuwa pale sura ya 7 mstari wa kwanza. Ninazungumza juu ya kuomba, kuamini na kuchukua hatua. Mfalme aliomba, lakini na shaka hakuamini. Na nitakuonyesha kwa nini hakuamini. Kesho ya Elisha ilikuwa pale langoni. Ile sura ya 7 mstari wa kwanza unakutana maneno haya yanayosema, Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho, yani hiyo kesho ya yeye kuuawa. Sasa uione kesho ya Elisha inakoenda. Kesho panapo saa hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Elisha naye akakasirika kama mfalme. Unaona hasira zake, kale kasendesi kale. Hebu tukaseme wote kwa pamoja, kama una Biblia na umefika. 1 2 3. Akamwambia, angalia. Unasikia hasira za nabii. Anambia, mimi nimesema neno la Mungu na wewe hauliamini. Wewe utaona wengine wakila, utaona wengine wakiinuliwa, utaona wengine wakibarikiwa, macho yako yataona, lakini wewe hautakula. Mfalme anatafuta kichwa, Elisha naye anatafuta kichwa cha mshika mkono anayemtegemeza. Manake huyu alikuwa ni kamanda mkuu wa nchi, ni mkuu wa majeshi. Kwa cheo cha anayetegemeza mkono wa mfalme, manake alikuwa ni kamanda. Leo tungesema bodyguard, tungesema nani, lakini alikuwa ni mkuu wa majeshi. Anamwambia utaona lakini hautakula. Elisha anayetafutwa akatwe kichwa, kisemeo cha Mungu, na yeye yuko hapo langoni anasema alichosema Bwana. Anakutana na upinzani kibao, anakutana na shida kibao. Sasa sikiliza, kuna mambo kadhaa hapa ambayo yalikuwa ndani, yalikuwa shida, yalikuwa sababu Ya mfalme kutokuamini. Jambo la kwanza lililosababisha mfalme huyu asiamini, linaweza likasababisha na mtu yeyote aliyoko hapa asiamini, ni mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira unayotumia kuomba, mazingira ya maeneo ya unachoombea. Amen. Amen. Kwa mfano, unaomba juu ya shida ambayo, nitumie mfano huu, labda ni kansa, na haiko stage 1, iko 4, stage ya 4, na unaambiwa kabisa amechelewa. Halafu wewe ni wa kiroho, una neno la Bwana linasema hamisheni na milima itang'oka. Haleluya. Lakini mazingira ya kawaida yanakwambia wewe una akili. Hata kama unawapendwa, unawalika kwenye maombi mje muombee huyo mtu, wanakuuliza tunaombea nani? Ghafla wanabadilika, wanakuwa madaktari, wanakuuliza huyu kweli madaktari wanasemaje? Kwanza madaktari wenyewe wamesemaje? Kwanza mazingira tu, yule anayeombewa anajua hapa sitoki na kitu. Akikutizama usoni hivi anajua hapa hakuna majibu hapa. Haleluya. Au unaombea Mungu akukumbuke kwenye uchumi, na kadri unavyoomba ndivyo mambo yanavyoendelea kuwa magumu. Yaani leo umetoka mlimani, kesho yule anayedai kaja. Siku zote alikuwaga anakudai kwa sauti ndogo, anakuita na jina la heshima, kwamba sasa baba, vipi mzigo wetu ule? Mama, vipi umenikumbuka? Siku hiyo hasemi kama mama, hasemi baba. Anakwambia unajua mimi nimekuvumilia sana wewe. Anashauti watoto wasikie, anashauti majirani wasikie, umetoka mzigoni siku tatu maombi ya kufunga na kuomba juu ya uchumi. Mazingira. Ukitoka hapo unaweza kusema sisi wengine naona mimi nina laana, na utaanza kuvunja ya babu, utaanza kuvunja ya utaona sababu umemaliza unavunja na ya mjukuu. Unafikiria zile tu za babu hazitoshi, nitakuwa nimefungwa na ya mjukuu pia. Mazingira unayotumia kuomba yanayokuzunguka yanaweza kula unachoamini, yanaweza kukuondolea imani na ukawa muombaji sawa bila imani. Hivi fikiria, ungekuwa Ibrahim, ungeendelea kuamini? Umepewa Isaka huyo huyo, unatakiwa kumtoa Isaka huyo huyo. Sikizeni niwaambie kitu watumishi wa Bwana. Ukisoma kitabu cha Hesabu kuna mstari fulani unasema, sijui kama ninakumbuka vizuri, lakini wewe katafuta kwa sababu ni muombaji. Nasema watu walichoka, walizimia kwa sababu ya ile njia. Si mnakumbuka huo mstari? Walizunguka kwenye ule mlima, halafu wakachoka, wakasema watu wakazimia moyo kwa sababu ya ile njia. Ilikuwa njia ya nani? Ya Mungu, ya kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Wakati watangazo wanaenda Kanaani, walikuwa wanashangilia, walifikiria ni jambo simple. Waliwaza juu ya maziwa na asali, walikuwa na furaha mahali wanakoenda, walipiga kidedea, wameona mapigo 10, wameona baraka za Mungu. Mungu wakati anakutoa kwenye ufalme wa giza alikuja na nguvu nyingi, alikutoa kule, ulikuwa unalia anaitika, ulikuwa lakini sasa hii umeanza safari ya uchumi, unatakiwa uwe na akili timamu. Umeanza safari ya huduma, unatakiwa ukubaliane na jangwa. Sasa kuna watu mko hapa, umepita kwenye mlima wako, umechoka. Sasa hii huwezi kuomba, huwezi kuendelea mbele tena, umeshakuwa wewe ni mzoefu. Unasema nimejaribisha hii imeshindikana, hii imeshindikana, hii imeshindikana. Sasa hii hata maombi sio kivile. Kitu gani kimekufanya uombi kama zamani? Kitu gani kimekufanya umeacha kufunga? Kitu gani kimekufanya huna nidhamu binafsi ya kumtafuta Mungu? Ni kwa sababu umekutana na mambo kwenye njia yako yamekutandika, na sasa unasema njia hii imenichosha. Ya nani? Ya Bwana. Kwa sababu Mungu anataka kukuhakikisha akutengeneze.
Na kuna wakati una mambo yako hatukitueleza sisi hatuyaelewi, kwa sababu una namna yako, una njia yako, una namna ambavyo Mungu anakutrain kwa mambo aliyokuamini. Kuna wakati unaenda kwa msala, unatamani ungepata jibu pale, ungepata ahueni pale, hauipati kwa sababu hiyo ni njia yako. Unaenda kwenye hatima yako, kwenye destiny yako, na Mungu anakutrain kama wewe. Sasa umechoka. Yale mazingira yale yalimfanya huyu jamaa asiamini. Hakuamini, aseme imani kama ndiyo hii, haya mambo ni magumu sana. Kwa hiyo imani yake ililiwa, iliharibiwa, ilivurugwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yake ilivurugwa. Hakuwa na sababu ya kuendelea kuamini, kwa sababu anaona uhalisi, watu wanakula watoto. Yeye alikuwa anapiga fire, mambo yabadilike. Anatembea, angalia anachoombea, anakuta watu wanakula vichwa vya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili kilichofanya asiamini, alikuwa hajui namna sahihi ya kuomba, na hii ni taabu kwa watu wengi. Mtu hajui aombeje, ana shida sawa, anajua hapa tunapita kwenye jambo fulani, lakini niombeje? Na sio watu wengi huwa wana nidhamu kwenda kwa Roho Mtakatifu na kumwambia Mungu kwenye jambo hili niombeje. Wengine wanasema kwa sababu nina mdomo, kwa sababu najua kuomba, anaomba tu. Lakini alikuwa hajui aombeje. Na ndio maana alipokutana na jambo la kutatua kwenye agenda anazoziombea, alishindwa kuchukua hatua kwa sababu alikuwa hajui aombeje. Na ndio maana alikuwa anafikiri sehemu ya majibu ya maombi yake ni kukata kichwa cha Elisha. Hivi ilikuwa ni jibu? Wengine mnaomba na unatokea na majibu ya kuchukia watu. Kwani ni jibu lake? Mungu anakufunulia shida za watu, badala uendelee kuomba unachukia watu. Unafikiria ndio jibu la ulichoombea. Sasa angalia, tumwache mfalme, twende kidogo kwa Elisha nako. Huyu ambaye ndio kisemeo cha Mungu, mwenye neno la Mungu, nabii wa Bwana. Na yeye Mungu anampa neno kwa ajili ya taifa. Mungu anamwambia neno kwa ajili ya taifa. Na neno hili lilikuwa ni neno lililobeba majibu ya mfalme anayeomba bila kujua majibu yaweje. Lakini pia ilikuwa ni majibu ya Mungu kunusuru kichwa cha Elisha kinachotakiwa kukatwa na mfalme. Mungu anakuja kwa Elisha anamwambia tangaza, toa tangazo. Nenda langoni kasimame pale mbele za watu, toa tangazo, toa tangazo, toa tangazo. Na haya matangazo yanahitaji uwe umeamua. Toa tangazo. Usemeje? Sema kitu kinachopishana na mazingira. Yaani leo watu wanakula watoto, leo watu wanakula vichwa vya punda, leo watu wanakula mavi ya njiwa, alafu wewe waambie kesho. Hivi unanielewa ninachosema? Kesho majira kama haya mtakula unga mzuri. Yaani kwa lugha nyingine ni kama unasema hivi, umeletewa mgonjwa, familia yake wamechoka, kanza ndio hiyo, watu walio mbali wanasogea. Hivi mnanielewa watumishi wa Bwana? Alafu wewe umeenda pale na kielele chako, na kibibilia chako, mtumishi wa Bwana, una neno umewafunulia nabii Yeremia kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, Umesimama pale mamba, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lisiloliweza, asema Bwana. Kesho majira kama haya huyu mama atakuwa hana kidonda tena, atakuwa hana kansa tena, kesho majira kama haya. Haleluya! Ina sound, inaeleweka. Alafu wana ndugu wako pale wanaisubiria hiyo kesho.
Familia, msemaji wa ukoo anasema, hey, mchungaji, tumerudi Ocean Road. Mchungaji, tumerudi Ifakara. Benjamin, unasemaje? Alitoa tamko la kitu katikati ya mazingira magumu. Anawaambia kesho chakula kizuri. Hivi huyu jamaa haombi, ametoa tangazo. Amekubaliana na Mungu, amemwamini Mungu, anajua kesho kutatokea chakula. Ukimkaribia pale umuulize hicho chakula utakitoa wapi? Hajui. Ndio maana alipopata neno la kumkatisha tamaa, na yeye alikata tamaa na kutaka kuua mtu. Alimwambia wewe utaona ila huli. Maana yake alimaanishaje? Kama hali atakuwaje? Atafariki. Watumishi wa Bwana, saa nyingine inatia hasira. Unamwamini Mungu, unaomba, unafunga, kuna mtu yuko kwenye njia yako. Ni wangapi hapa mmeshawatangazia kwamba wewe utaona lakini hautakula? Wewe utaona baraka kwenye parishi, wewe unaomba baraka kwenye dayosisi, anatokea mtu anasema dayosisi yetu imeshindikana, dayosisi yetu haiwezekani. Yaani tuko hapa kijasho kinatutoka, ni kwa sababu tunamwamini Bwana, tuna neno la Bwana, tunataka tuseme asema Bwana, yaliyoshindikana yatawezekana, yaliyoshindikana miaka 60 yatawezekana saa hii. Halafu mwingine anasema hey, hata atokee askofu mzungu, hata atokee askofu nani sijui, haitawezekana. Unatamani ule kichwa chake kama Elisha, anasema utaona ila huli. Hasira. Waombaji, sinatia hasira. Haleluya. Kama we huombagi huelewi. Kama kuna kitu ni kazi ngumu, maombi. Ndio maana saizi hata nasikia waombaji nao wanapenda kuombewa. Kuomba ni ngumu ati. Kuomba. Ndio maana mimi nawashauri nyie mnaopelekaga hela kwa waombaji, msipeleke hela ndogo. Kama unaenda kuombewa, unataka uombewe, we mvivu wa kuomba, peleka zote, uza hata nyumba. Ile kazi ngumu ati. Haleluya. Sasa unasema rahisi, umeweza wewe. Ndio maana vimekushinda. Amen. Amen. Elisha akamwambia utaona lakini hautakula. Hilo ndio kanisa la leo. Watu ambao wanakatishana tamaa, watu ambao wanaokatisha tamaa wengine, watu wanaowavuruga wengine kiimani. Havurugwi na Beni Hadad mfalme mwovu, anavurugwa na mtu ndani ya nchi, na yeye ametoka kukunguta vichwa vya punda, na yeye ametoka kula mavi ya njiwa, yuko kwenye shida ambayo Mungu anataka awatoe kwenye ile shida, lakini mtu haamini. Anasema tena dharau, analeta dharau kwa Mungu. Anasema hata angefungua, yani anajuaga mbinguni kuna madirisha, lakini anasema hata angeyafungua kama alivyowafungulia baba zetu akashusha mana, hii ngoma Mungu haiwezi, hii haitawezekana. Waombaji, Bwana asifiwe. Ninaomba mniletee yale mambo ambayo sahihi hamuombeagi, kwa sababu Mungu mliye naye hawezi hayo. Mengine yako kwenye familia zenu, mengine yako kwenye maparishi yenu, si ndio? La kwanza, semea moyoni, sije utaje tusikie. La pili, hivi kwenye parishi yenu yako mangapi ambayo hamuombagi maana Mungu mliye naye hawezi? Wengine hawaombei hata hali ya kiroho. Wanasema sisi mchungaji wetu hatakagi maombi, kwa hiyo ibada zetu sisi hazina upako. Kwa hiyo hawaombi, kwa sababu hiyo hawaombi. Haleluya. Sasa kwa sababu ninachokwambia hapa ni maombi na kuamini na kuchukua hatua. Na mimi nataka niwaonyeshe ndugu zangu, kuna nguvu ya ajabu kwa muombaji Anayeamini alichoomba na kuchukua hatua ya alichoomba. Sikia niwaambie, Biblia inasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Hizo hatua hizo sio za mchezo mchezo. Sio tu unaomba umejifungia. Bwana, fungua malango ya uchumi kwa jina la Yesu. Fungua malango ya uchumi. Mwaka huu nitamiliki na kutawala. Ni mwaka wa kuongezeka sana, asema Bwana wa majeshi. Unasikia kule wanauza viwanja, huendi. Nitamiliki kwa jina la Yesu. Unasikia kule wanalima mpunga, huendi. Bwana, fungua milango ya baraka. Yesu, nipe upako mwaka huu. Unasikia watu wanapanda mlimani, huendi. Bwana Yesu, ninakung'ang'ania. Fungua, bariki watu, okoa vijana. Hakuna siku umeshika spika ukahubiri stendi. Bwana Yesu, naomba umwinue mchungaji wetu, mbariki, mpe upako. Hakuna siku umeenda kulala madhabahuni kuomba. Ninaongelea na watu ambao wanapiga kelele lakini hawana hatua ya imani yao. Huna hatua ya unachoombea. Amen. Na kwa nini hauchukui hatua? Ni kwa sababu unaomba usichoamini. Kwa sababu ukiamini kile unachoomba, utachukua hatua baada ya yale maombi. Utachukua hatua baada ya yale maombi. Utachukua hatua baada ya yale maombi. Tutakuona una hatua baada ya yale maombi. Kama unaomba Bwana akupe upako wa kufufua watu. Mimi niliwaambiaga zamani nikiwa dogo hivi, niliombaga upako wa kufufua watu. Nimeenda mlimani kuomba, Mungu nipe upako wa kufufua watu. Baada ya yale maombi nikawa ninasaka nitakuta wapi kimarehemu nikibandikie mkono, na vitafuta na nilikipata. Nikataa nikakibandikie mkono. Mzee nikamkuta yuko ndani, na bahati nzuri kilifarikia kwenye kilabu cha pombe, watu wanakunywa pombe. Sasa mama muuza kitoto chake kimefariki. Mimi nilikuwa nachunga ng'ombe sio mbali, nasikia mwano Lwangi, watu wanapiga kelele. Nikasema nini? Nikatega sikio nikasikia msiba, nikasema yes, naenda. Nilikuwa naomba upako wa kufufua. Inachekesha ndio, lakini sasa nikwambie, maombi ulionayo kama hauchukui hatua ya imani hayatakupa matokeo hata siku moja. Hivi tukimwambia Bwana Yesu okoa watu, okoa watu, hatujaenda kuhubiri, wanaokokaje? Tukisema Bwana Yesu bariki uchumi wetu, tuinue kwenye uchumi, hatujaenda sokoni, hatujatafuta mashamba, hatujatafuta kuuza vitunguu, hatujachukua hatua, tutakutanaje na huo uchumi? Bwana Yesu tupe upako wa kuponya watu, wa kufufua watu, wa kuinua maisha ya watu. Hatujaenda field kuwaombea watu. Asubuhi huko karibu na hospitali hujaenda kuombea watu, hujaenda kuwabandika watu mikono, hujaenda kijiweni kuwashuhudia. Utaprove vipi kwamba maombi yale uliyoomba yameleta matokeo? Hayawezi kuleta matokeo kama hauchukui hatua. Hata wale wanaombea amani kwenye ndoa zao, unatakiwa uchukue hatua. Unaombea amani kwenye ndoa, hauishi kama mume, hauishi kama mke. Sasa hii amani itatokea wapi? Tena sisi wachungaji ndio tunajua sana sisi. Tukiombea jambo tusipochukua hatua haliwezekani, tunajua. Na sisi wachungaji ndio tunajua vizuri sana kwamba tukitaka matokeo ina gharama. Kina mzee Msala wanajua ukitaka Mungu adhihirike kuna gharama. Yaani kuna wakati unaona nyumba ya parish ndio hii, lakini unakuja hawa wazee wanajua, wakongwe hawa wanajua, lakini unakuja kugalagala hapa madhabahuni na machozi wakati waumini hawakuoni. Bwana dhihirika kwa watu wako, Yesu onekana. Umechukua hatua, unabeba ile gharama ya unachoomba. Sasa ukisoma vizuri haya maandiko, nataka nimalizie. Ukisoma vizuri haya maandiko utagundua jambo moja. Utagundua mfalme alifunga na kujitesa, akaomba, akaombea mambo asiyoyaamini. Elisha alipewa neno, akawatangazia watu, wakalisikia neno la Bwana.
Wakasikia unabii ule, hawakuchukua hatua, hawakupata matokeo. Alafu kuna majamaa yenye dhambi, majamaa ambayo yamelaaniwa, si ndio yale yenye ukoma manne yale? Yale mimi sio nayasema vibaya, yale yamelaaniwa. Ni Torati ndio inayosema, sio mimi. Kwa mujibu wa Torati yale majamaa yamelaaniwa. Kwa mujibu wa Torati yale majamaa ni najis, hayaruhusiwi hata kukaribiana na watu. Kwa mujibu wa Torati yale majamaa hayana maana, hayaruhusiwi hata kwenda kusalimiana. Asante mtumishi wa Bwana. Hayaruhusiwi hata kwenda kusalimiana na ndugu zao kwa mujibu wa Torati. Lakini sasa sikiliza. Kwa sababu waombaji wako Samaria, muombaji wa kwanza ni mfalme, muombaji wa pili ni Elisha. Amehubiri neno la Bwana kwa watu ambao hawataki kuchukua hatua. Nguvu za Mungu zilienda kwa wakoma, watu waliodharaulika, watu ambao hawana maana, watu ambao wanaonekana si kitu. Nguvu za Mungu zilienda kwao. Na zilipoenda kwao zilifanya kitu gani? Zile nguvu za Mungu zilitimiza neno, kusudi la Mungu lililoshindwa kutimia kwa watu wako ndani ya Samaria, ambao wanaomba hawaamini wala hawachukui hatua. Nazungumzia juu ya kuomba, kuamini na kuchukua hatua. Ni mambo ya muhimu sana. Kuomba, kuamini, kuchukua hatua. Kuomba, kuamini, kuchukua hatua ni mambo ya muhimu. Hawa wakoma hawa walichukua hatua. Hauwaoni mahali wakiomba. Kuna mahali wameomba? Wao wamesema tu. Wamepata wapi nguvu? Wamebebwa na maombi yale yaliyoombwa na mfalme, wamebebwa na neno la nabii Elisha. Nguvu za Mungu zimewatafuta hawa na wamechukua hatua kuelekea kiliko chakula. Na ndio kwa mara ya kwanza, nataka niwaambie, ndio kwa mara ya kwanza watu waliodharaulika, walioonekana sio kitu, wao hawajui mambo mengi, lakini wao wamechukua hatua. Wamechukua hatua kwenda ziliko baraka, kwenda kiliko chakula, wamechukua hatua. Hawakuwa na mambo mengi, wao wamechukua hatua na wameenda. Mungu ameenda pamoja nao. Na siku zote unaweza ukawa mwombaji kama hauchukui hatua, Mungu haja. Sasa kwa sababu utadhihirishaje umeamini na hauna hatua? Mungu alienda na wakoma waliochukua hatua. Aliwaacha walio ndani ya Samaria wana Torati, wana manabii, wana mfalme, wana kitabu cha Torati cha amri 10, lakini hawachukui hatua kwa imani yao. Hawa walichukua hatua, ni wakoma. Sikia niwaambie watumishi wa Bwana, inaweza ikawa inauma, lakini cheki ulimwengu unavyoenda leo. Unaweza kuwa umeokoka na unanena kwa lugha na una nguvu za Mungu, lakini kwa kuwa imani yako, maombi yako, Ukristo wako hauna hatua ya nini unachokiamini, maisha yako yanaweza kuwa mabaya kuliko wale wasiomwamini Kristo. Na imani yako unaweza ukawa unaenda kulialia kwa wapagani wenye ukoma, wasiomwamini Bwana. Tulioko hapa sisi hapa tuliookoka, ni nani yuko hapa ndani anaweza kuwa mgeni rasmi na akatoa milioni 10? Yuko hapa? Na wauliza, yuko hapa? Tuna kinanda sahihi hakiwaki. Kitu gani kinatokea? Tuna Mungu, tuna neno, ila hatuchukui hatua ya imani. Hatuonyeshi matendo ya tunachoamini. Hatuonyeshi matendo ya imani yetu.
Sasa mimi sijui mababa wako hapa, wachungaji wanajua, makasisi. Inasemekana watu waliookoka, wanaoomba, wana maombi, hata huko maparishini ndio watu walioko chini kwa kila kitu. Maisha yako taabani. Ndiyo, mimi pia nafahamu kwamba mtu aliyeokoka akifanikiwa kiuchumi ni silaha ya hatari sana kwenye ufalme wa giza, atamtandika sana shetani. Vita yenu ni kubwa, vita yetu ni kubwa, hilo pia nafahamu. Lakini wakati mwingine tunaamini bila kuchukua hatua. Haleluya. Wakati mwingine tuna maombi yasiyo na hatua ya matendo ya imani. Sasa sikiza nikwambie, wakoma walichukua hatua, wakaenda iliko kambi, kwa sababu kuna mfalme amevaa magunia na kuna nabii amesema neno la Bwana. Sisi leo tunalijua neno la Bwana, tuna mahubiri ya neno la Bwana. Roho Mtakatifu anasema na sisi neno la Bwana, anatuambia sisi ni wamiliki, tunatawala. Anatuambia tumebeba nguvu za ufalme. Anatuambia sisi tutakuwa kichwa sio mkia. Anatuambia sisi tutabariki mataifa. Anatuambia sisi tutakuwa mfano wa watu wengine. Anatuambia sisi tutakuwa baraka kwa watu wengine. Watu watabarikiwa kwa sisi. Mimi nataka ufikirie pamoja na mimi. Kwa nini Mungu aliungana na wakoma? Ni kwa sababu amechukua hatua. Na wamechukua hatua ya kufanya nini? Ya kusababisha wokovu kwa taifa lote. Na ndio maana ni kwa mara ya kwanza wakoma wameenda, wamepata chakula, na safari hii wamerudi mjini. Hawakwenda tena nje ya lango, hawakwenda tena kwa walala hoi, wamenyoosha moja kwa moja kwa mfalme. Wamefika pale kwa mfalme, Biblia inasema wakaenda kwa mlinda mlango, mabodyguard walioko pale nje. Wanawaambia, nyie mna ukoma, nyie mna ukoma. Wanawauliza, umeshiba? Si unaonekana una njaa, mimi nina ukoma, wewe umeshiba? Na hata kama umeshiba umekula nini? Vichwa vya punda na mavi ya njiwa. Mimi nina ukoma lakini nimeshiba. Ah, huko msiingie. Wanaambia, una hela? Maana wale wa ukoma walishiba alafu walificha dhahabu. Majamaa yana akaunti zimenona. Anamuuliza, mimi nina ukoma, wewe umeshiba, una hela? Anasema, hapo kama inaeleweka, hebu lete, kuna mchongo wote wa chakula? Sema kaa kwa kutulia. Mimi nina mchongo, nina full information juu ya chakula. Nina habari juu ya msosi. Kaa kwa kutulia. Haleluya. Haleluya. Halafu majamaa yamepenya. Kwa sababu gani? Yamepenya kwa sababu yana hela, yamepenya kwa sababu yana chakula. Kwa nini yana hela? Ni kwa sababu kuna watu waliolisikia neno la Bwana langoni, walikuwepo waombaji pale, walikuwepo watu waliookoka pale, lakini hawakumwamini Bwana, hawakwenda iliko kambi, hawakuchukua hatua kwa lile neno. Sikia niwaambie, utaendelea kuwa mnyonge kama una maombi yasiyo hatua, utaendelea kuwa dhaifu kama unaomba bila kuchukua hatua, utaendelea kuwa mnyonge kama unaomba hauamini, hauchukui hatua. Alafu ndio kwa mara ya kwanza pale Torati ilivunjwa. Majamaa yakaingia kwa mfalme yakatoa habari. Kwanza yana hela. Nionyeshe kifungu kinachoonyesha yalirudishwa nje tena. Yaliendelea kuishi kama raia. Kwa nini? Kile kitendo cha wewe umeokoka na una maombi yasiyo hatua yatasababisha wakoma watawale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Itasababisha wenye dhambi wawe na matendo kuliko wewe. Leo tukitaka tujenge hapa tutaita wasiookoka. Kwa nini? Ni kwa sababu waliookoka ukiwapiga hivi wanatoka vumbi. Ni kwa nini? Kwa sababu waliookoka wana maombi yasiyo na matendo. Haleluya. Leo tukiwaza juu ya kongamano, nyinyi ni mashahidi, watu mmekuja hapa kwa kukabana.
Wengine pale hata kwenye usajili mnaniangalia, mwenyekiti huna huruma. Nina huruma ndio. Sasa lakini tufanyeje? Haleluya. Kama tuna makusudi ya kubadilisha ulimwengu, ya kuhakikisha Yesu wetu anatawala, lazima tuombe halafu tuende tuchukue hatua. Sema ameni. Wangapi wananielewa kwamba hayatakuwa maombi tu, tutaomba na tutachukua hatua. Tukiombea uchumi, twendeni kwenye uchumi. Tukiombea elimu, twendeni tukasome. Tukiombea, twendeni tuchukue hatua. Tuko kwenye ulimwengu na tunahitaji kutawala. Usikae kinyonge tena. Mtu aliyeokoka awe mfano katika kila kitu. Sema ameni, ameni. Mwana maombi awe mfano katika kila kitu. Leo watu wanafikiria ukiwa umeokoka na ni mwana maombi, yani wewe ili uwe wa kiroho sana, uwe wa kiroho sana, lazima uwe umepigika. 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 Yani hata ufikirii wewe, hata huwezi kutoa wazo kwenye jamii, umepigika. Wewe ukiguswa tu umelia. Yesu likasaka. Wakati mwingine hata hujui kinalikasaka kwa sababu gani. Tuna Mungu mwenye nguvu ametutuma tukatawale. Hatuwezi kuubadilisha ulimwengu kama hatutasimama katika neema ya Kristo. Sema ameni, ameni, ameni. Haleluya. Ninaomba wenzangu mnisaidie na kuona katibu wetu wa IP, naomba kuna nafasi ya baba fika hapa pamoja na watumishi waliofika sasa. Karibuni huku mbele. Haleluya. Haleluya. Watu wanaamini leo ukiokoka, wanaamini ukiwa na Yesu, wanaamini ukikaa umeokoka ni mwana maombi, lazima uwe wewe ni wa kulialia, umkochoka mbaya. Kongamano la mwaka huu tunasema ni mwaka wa kuongezeka sana. Tunataka tuwaone waombaji mnachukua hatua. Tunataka tuone waombaji mnamdhihirisha Bwana katika nyanja zote. Tunataka tulione kanisa linalostawi rohoni na mwilini. Sema ameni. Sasa watumishi wa Bwana, msije mkasema sasa mwenyekiti amepoa kiroho. Sijapoa. Ndio kwanza nazidi kuwa wa moto. Lakini ukweli tuongee, Mungu ametutuma kwa mataifa yote. Kama ilivyokuwa ngumu leo kwenda pale stendi Gairo na kusema kwa jina la Yesu lete tiketi. Haleluya. Kama ilivyokuwa ngumu leo kutoka Ifakara kusema wewe gari ya Lavia, kwa jina la Yesu mimi ni mtumishi wa Bwana na kuamuru leo, unaenda na shia unasema kwa jina la Yesu mafuta ya laki. Tutaendelea kuwa wanyonge kwenye ulimwengu unaokimbia sana. Haleluya. Tutaendelea kuwa na vitu vya zamani kwenye ulimwengu unaokimbia sana. Baba askofu na viongozi wakiwaza wawaone watu waliookoka wanamdhihirisha Yesu huko, wako vizuri, wako vizuri kiroho, wako vizuri kiuchumi, wako vizuri. Kwa nini wako vizuri? Kwa sababu wao wana silaha ya maombi, lakini pia wanachukua hatua baada ya kuomba. Na inaleta ujasiri kidogo. Inaleta ujasiri. Unaona kama Yesu yupo. Unaona kama, unajua kuna wakati hata tunajiombea Bwana Yesu. Bwana Yesu, hivi wangapi wenzangu kama mimi ushawahi kujiombea mwende mbinguni kabla ya wakati? Unaomba tu Bwana nichukue. Sasa jamaa mmoja alisema, jamani tusiharakishane. Mbinguni kule tutakaa milele. Sasa tuna haraka gani kwenda haraka sasa hivi? Tutaenda, lakini sasa kwa nini tufanye kuwahi? Hapa duniani tufanye kazi kwanza. Hapa duniani tumtukuze Mungu kwanza. Hapa duniani tumwabudu Mungu kwanza. Hapa duniani tumuinue Mungu kwanza. Hapa duniani tumdhihirishe Mungu kwanza. Hapa duniani tutangaze fadhili za Bwana kwanza. Haleluya. Na wakati mwingine sijui kama wataniambia wachungaji ilivyo taabu kuwaza mambo ya mabilioni wakati una waumini. Afadhali wa hapa Mikumi, nasikia Wakristo wa hapa wana masheli hapo, maduka ya jumla, hoteli za kitalii za kwao, si ni ndio?
Hivi jamani, mnanisikia vizuri? Kwamba hapa ni wana mahoteli ya kutisha. Hata tukimleta baba askofu Vika hapa tunamwambia tu wewe baba, nenda kuna VIP yako hapo kwenye Kristo moja, zee letu la kanisa. Hiyo unaoiona inapanda ya gorofa, zee letu la kanisa. Mnaona, mnajisikiaje kila siku kwa wazee wa kanisa wa wenzetu? Tulikuwa tunaomba chumba. Tulikuwa tunaomba labda hapa mna magari ya kwenda Dar es Salaam na wapi. Sasa ndio mchungaji wa hiyo parish anawaza watengeneze kitu cha bilioni 1. Waumini alionao wanatoka vumbi. Tuna mahali hatujakaa vizuri. Sema amen. Tuna neno la Mungu, tuna maombi, lakini hatuchukui hatua katika kile tunachoomba. Wangapi mko hapa mnaombea uchumi kila siku? Wangapi mko hapa mnaombea kumiliki na kutawala kila siku? Sasa sikizeni niwaambie, kwa maombi hayo hayo chukua hatua katika jina la Yesu. Baada ya kongamano hili chukua hatua katika jina la Yesu. Baada ya yani unajua tunaenda kongamano lingine ni gari zetu zimepaki mpaka hata wanagombana. Rudi nyuma kidogo nikae. Wewe mbona umepaki peke yako? Ukiona unawaza kuja na gari umejaza mafuta peke yako kutoka Gairo, ni matumizi mabaya ya hela, sio matumizi mabaya ya hela, vumbi. Na wakati mwingine ndio maana tuna mawazo mabaya. Tunawaza kwamba sikia niwaambie watumishi wa Bwana, ngoja niwaambie hii, namalizia. Ndio maana wakati mwingine, kwa mfano, huu uchumi ulioko duniani leo. Sasa wewe unafikiria unafanya kazi gani kwa mfano? Tunachimba madini mazuri, ruby, tanzanite, sijui nini. Zinafanywa nini? Kuna wajinga fulani tu anavaa heleni. Mjinga fulani kavaa cheni. Wewe unachimba huku unahangaika, yeye anasubiri kwa sonala atengeneze mkufu. Alafu kuna wajinga tu fulani unasikia wanajipublish kwenye mitandao, nimenunua ndege yangu. Ili afanye nini? Apakie tu watu wakaspendi. Lakini hapa tukisema leo kuna mchungaji anamiliki V8, anamiliki ndege, mtakimbilia wote Freemason. Kwa sababu hamjui uchumi, unajua ni nyenzo muhimu kwenye kumtukuza Bwana, kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata shetani hakuwa na haya kumwambia Yesu nisujudie nikupe, kwa sababu alikuwa anajua ufalme wa Mungu unahitaji kutumia uchumi. Na ndio maana Mungu alituambia tuje tumiliki na kutawala vitu alivyoviumba. Hivi sikia nikwambie, kama kanisa hili la Mikumi peke yake lingekuwa na watu wana migodi Tanzanite kule, wana mgodi Melelani, wana mgodi Mahenge pale Ruby, watatu. Unajua maana yake nini wakipata madini ya bilioni 1 moja? Zaka yako unaijua ni milioni 100. Ndio wanakuja tu hapo wanafanya fujo, wanasema sisi tumeamua, lete mcholo, tutaleta vyombo vya kisasa. Kwa nini? Ni kwa sababu hatuko kwenye milango ya uchumi, tumepigwa. Na kwa nini tumepigwa? Sio kwamba hatuhitaji, tunaomba bila kuchukua hatua. Tunaomba wakati mwingine vitu ambavyo hatuviamini. Tunaomba wakati mwingine tunajipunja wenyewe. Tunaamini kama vile havijawekewa sisi. Tunaamini kama vile havijatuhusu. Leo ukitoka hapa kachakalike. Huu ni mwaka unakutaka umiliki na kutawala. Yaani wakati unanena kwa lugha uko kwenye gari yako, sio umewekewa kideo na kina nani sijui. Wakati unanena kwa lugha unatembea kwenye maisha yako unamfurahia Bwana. Sema ameni, ameni. Haleluya. Sasa mimi nimekwambia tuombe. Nimekwambia tuamini tulichoomba. Na kama tumeamini itadhihirikaje imani yetu? Kwa matendo yetu. Matendo yapi? Yanayotuonyesha tumechukua hatua. Tunasogea. Yaani hata kama hauna mbio, hata jiburuze tu, hata bilingita tu, uonekane una move, uonekane unasogea. Haleluya. Uonekane unasogea. Haleluya. Haleluya. Na mimi nikiwaangalia hapa naona watu wana madude ya hatari, watu wana baraka za hatari, wana vipawa vya hatari, ila hawachukui hatua. Wengine mko hapa hamkutakiwa kuwa hapa. Wengine mko hapa bahati mbaya tu. Nyie ni mtakiwa mfanye kazi Umoja wa Mataifa. Sasa mnafanya nini hapa? Chukueni hatua. Wengine mko hapa ni watunga sheria huko WHO. Mnafanya nini hapa? Chukueni hatua.
Wengine mko hapa ni walimu wa vyuo vikuu, si huko wapi, sijui mnafanyaje huko. Sasa mnafanya nini? Mnaomba bila kuchukua hatua. Chukueni hatua kwa jina la Yesu. Mimi nilikuwa napewa ushuhuda jana na mtu mmoja. Ni kama wiki mbili nilifundisha kitu fulani. Naye ameingia online ametafuta. Jana alikuja kunishuhudia amepata kazi. Amepata kazi shirika la kimataifa. Ameajiriwa, ataendelea kukaa Tanzania lakini anafanya kazi. Yaani amekuja ananiambia, yaani mimi nimejiona mjinga. Nilikuwa nachelewa wapi kila siku wakati wewe kumbe haya mambo ni mepesi tu. Chukua hatua, simama kwa miguu yako. Funika macho yako. Mimi ninajua umeomba na kuna mambo unaomba, na hata sasa unanisikia ukiwa unaomba. Lakini jiulize jambo moja, ni kwa kiasi gani unaamini unachoomba na unachukua hatua baada ya maombi? Ni kwa kiasi gani? Ni kwa kiasi gani? Na unajua usipochukua hatua ndio udhihirisho wa wazi kwamba hauamini. Ukichukua hatua baada ya maombi ni udhihirisho wa wazi kwamba unaamini ulichoomba. Ni mara ngapi umejiombea uchumi, umejiombea afya, umeomba watoto wako wawe vichwa, lakini haujachukua hatua. Na unajikuta uko na hali ile, hata kiroho hausogei, uko na hali ile kwa sababu hauchukui hatua, ni mwoga. Mwambie Yesu leo, natamani kupokea badiliko katika mwaka huu. Natamani nichukue hatua. Nimeomba ya kutosha, sasa nitaomba, nitaamini, nitachukua hatua. Tunamwomba Bwana, lakini tunachukua hatua pia katika yale tunaoomba. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mkono wako. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu unasema na mioyo yetu, e Bwana. Ndivyo tunavyoona watu wako walipokuomba, ulipowajibu, yale majibu yaliwapa wajibu wa kufanya. Yale majibu yalikuja na hatua za kuchukua, na wengine walishindwa kufanya na hawakufurahia matokeo ya maombi yao. E Yesu, tumekuja hapa kuomba na tumekuomba kwa muda mrefu, lakini saa hii Bwana tuko tayari kuchukua hatua kwa kile ambacho unasema na sisi, kwa kile ambacho unatufundisha, kwa kile ambacho unasema na mioyo yetu. Kila mtu umemuita kwa namna tofauti tofauti. Wako wahubiri wakubwa hapa, wako watu ambao wana neema ya tofauti ndani yao. Wape kuchukua hatua, kukua na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia kwako. Asante kwa kusema nami, asante kwa kusema na watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba uketi.